Uzito wa wimbi la tatu la homa ya korona umeyumbisha nchi na dunia kwa jumla. Visa vimezidi kuongezeka huku serikali ikijaribu kutafuta mbinu za kudhibiti hali hii.
All rallies were banned. Lakini napata wanasiasa kule kando kando wanatafuta tafuta vile wanakutana na watu, wanaenda kwa OCS, wanamnotify. Tumeambiwa our police officers hakuna ku receive any notification from anybody. Kama kutakuwa mtu ambaye atafanya mkutano itakuwa ni illegal meeting. Sio kwanza kutoa barua kwamba nilipeleka kwa polisi na wamestamp hapa. Unastamp namna gani? Na rais mwenyewe amesema kwamba hakuna rallies. Wewe utakuwa na run serikali gani? So tumesema hakuna mikutano.
Mshirikishi wa serikali katika eneo la Bonde la Ufa George Natembeya amesema kuwa maagizo ya rais kuhusu kukabiliana na korona yataanza kutekelezwa mara moja, hasa katika sekta ya uchukuzi.
Every vehicle, hata kama gari inakuja na iko na bendera, bwana komanda, hapana salute bendera tu na labda ndani imebeba bangi. Simamisha gari, kama ni waziri ako ndani, piga salute, mwambie waziri you can proceed. Si ndio? Lakini gari iko tinted, labda hata waziri hayuko ndani na gari imejazwa nini? Abiria huko ndani inabeba watu. Sisi tunapiga salute tu, that one is out.
Natembeya ametangaza ukaguzi wa magari kuhakikisha yana mipangilio ya kudhibiti korona.
Wakati mwingine tukikuwa wakali namna hii, inamaanisha kwamba wale ambao wanakaa kwa barabara pia wanaongeza rate ya ile pesa wanaitisha kwa matatu. Sasa mambo imekuwa mbaya sasa, kama ilikuwa 50 inaenda 200, inaenda 500. Ndio maana sisi hatuwezi kubali sasa. We are enforcing the law kuhakikisha kwamba these directives are adhered to, not for people to make money. And that's why we are saying from today all those roadblocks are going to be manned by agency teams. Hakutakuwa na police peke yake.
Japo ugonjwa huu umewakodolea macho wengi, sheria za kudhibiti korona zimepuuzwa pakubwa mitaani.
Kulingana na mambo ya compliance, compliance inafaa kuanza nyumbani. Kama wale madereva wameshikwa leo na zile gari zilishikwa leo, zilikuwa zinashikwa kwa sababu ya kutoelewana. Compliance lazima ianze na sisi wenyewe. Hauwezi kuja kushika dereva kuwa dereva haja comply ama dereva hajapimwa. Na je, utalemea dereva peke yake na huyu abiria anabebwa, nani amempima?
Sekta ya uchukuzi imetajwa kama moja ya maeneo yanayochangia pakubwa kusambaza kwa virusi hivi kwa kubeba idadi kubwa ya abiria na kupuuza masharti mengineyo.
Ukuchapao ndio ukufunzao. Kwa sasa Wakenya wapo kwenye msimu wa tatu wa homa ya virusi vya korona, huku serikali ikizidi kuwaomba Wakenya kufuata sheria za Wizara ya Afya. Nikiripotia K24 Weekend kutoka hapa katika kaunti ya Nakuru, jina langu Kigodho Mwangi.